Ndugu mtazamaji wa MkingandetiTV online, siku ya leo tumebahatika kupitia genge au soko linalopatikana sehemu moja inaitwa Jeti Lumo. Hapa ndo panaitwa Lumo. Genge limekaa vizuri na wafanyabiashara kama unavyowaona walivyo bize na wateja wao, lakini cha kusikitisha sehemu waliopo si salama, si salama kabisa. Kwanza hawana sehemu ya kwenda kujisaidia, ninamaanisha choo chao kimefungwa zaidi ya mwaka mzima hakitumiki. Lakini pia ukija upande mwingine kwenye mambo ya usafi, hili ni jalala ambalo linaweza likawaathiri wananchi wa hili eneo, yaani takataka zina zaidi ya miezi 3 hazijabebwa. Je, hawa watu wanaishi vipi? Tunaomba watu wa manispaa mjitahidi kufuatilia, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaingia kwenye harakati za kampeni na uchaguzi, mtuangalie huku Jeti Lumo, lile gari ambalo linakuja kuchukua taka limekuwa halitokei. Nywele hizi zinaweza zikawaathiri watoto wadogo, magonjwa ya mlipuko yanaweza katokea. Hii ndo hali yetu ambayo ipo Jeti Lumo. Maeneo haya watu wengi wanategemea kupata chakula, yani mama ntilie wapo eneo hili hapa. Vitu vya jikoni kama unavyoona nyanya, matunda yote yanapatikana hapa. Sasa hali halisi kama ipo hivi, tutaishi vipi na tutaponaje? Kwa hiyo tunaomba liangaliwe vizuri hili jambo ili kuweza kusaidia. Tutazidi kuwajuza MkingandetiTV online wakiwa kwenye kazi kuhakikisha mtaa kwa mtaa unaenda sawa. Basi nikutakie mchana mwema na shughuli njema, kazi iendelee.